Kile mimi sijakifanya.
Nimekukuta kwa nimekuona kwa macho yangu, nimekushuhudia uko na mwanaume, alafu unaniambia nikusikilize. Nikusikilize? Yaani nikupe nafasi ili unidanganye, si ndio? Nikupe nafasi ya kuongea uniongope, si ndio manake? Ningekusikiliza endapo ningekuwa nimehadisiwa na mtu. Lakini nimekuona kwa macho yangu mawili, alafu nikae nikusikilize, nikusikilize nini? Kwa macho yangu yamenidanganya, si ndio? Sina cha kukusikiliza na huna cha kuniambia. Tena ukichelewa nitakuumiza vibaya mno. Na kuomba uondoke, sitaki kukuona nyumbani kwangu, sawa? Ondoka. Ondoka sasa hivi, ondoka, sitaki kukuona, ondoka.
Hapana mangu. Sijafanya chochote.
Nimekuambia ondoka, nitakuumiza. Nitakuumiza, ondoka sasa hivi, sitaki kukuona machoni mwangu. Ondoka. Ondoka. Usiniangalie, nitakupiga kibao. Fanya haraka bwana.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi.
Wewe. Utakuletea mambo ya kijinga hapa. Nenda kadange mbele huko. Yaani mimi nimekuona kwa macho yangu mara futa kuna beti si nini? Nisikilize, nikusikilize. Leta mambo ya kihanisi hapa nini?
Mimi mwenzako nina wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu,
Usijali kuhusu mazingira. Mimi ndo mwanaume pekee nisiogopa sehemu yoyote ambayo hata likitokea jambo lolote nitajua jinsi gani ya kukuhandle, sababu nakupenda.
Tusijiachie sana, unajua, yani hata kama sawa, mimi nimekuelewa, lakini jitahidi uishi kwenye maneno yako, kwa sababu mimi uongo sipendagi.
Usijali. Labda mimi nikuulize swali. Unahisi kweli utakuwa na mapenzi ya dhati na mimi?
Muda utaongea zaidi na vitendo. Siwezi kujidhihirisha eti kwamba nini nini nini, usitajua. Haya.
Usijali basi. Sawa.
Haya, woga nafurahia sana. Sana. Hebu subiri kwanza basi. Mbona una haraka?
Anazia.
Napenda sana.
Na wivu, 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 mimi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Samahani jamani. Ningeomba labda mimi niwaache kama mtoka mna mazungumzo zaidi.
wivu, mimi mwenzako nina wivu, wivu, wivu,
Kwa hiyo hayo ndo malipo ya maneno yako, si ndio?
Hapana.
Ina maana ni nini ulichokuwa nakifanya hapa? Ila fresh fresh. Okay.
Hamna chochote kilichokuwa kinaendelea kia Mungu tena ngili. Ngilini.
Sitamani uende mbali hata dukani, nakuwa na wasiwasi jinsi ulivyo, maplata meno akikuona, nina roho ndogo nafsi.
Samahani mzee wangu, nimetoka kwa binti yako Anita. Nimeongea na mkwe wako Miki, lakini amenilalamikia kwamba mke wake amekimbia tangu jana hajarudi. Sasa sijajua kuna taarifa yote kuhusu hilo.
Hebu nisikilize. Mimi mwenyewe hapa nina majanga na mke wangu. Sawa? Sasa unakuja leo unaweza kuniletea habari si mtu na mke wake, mkewe hamuoni si ya kufanyaje, mimi inanihusu nini? Kama mkewe hamuoni atajua jinsi ya kumuona, atajua mkewe amtafute wapi aonana. Achana na mimi bwana, mimi nishavurugwa saa hizi.
Karibuni.
Asante mzee.
Asante sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni. Ngoja niwaletee kiti hapa.
Hapana mzee. Sisi sio wakaaji. Tumekuja tu mara moja na kuondoka. Lakini sijui kama Mama Anita tumemkuta.
Mama Anita yuko ndani. Mama Anita.
Kuna wageni. Karibuni.
Asante sana mama.
Asante mama. Karibuni ndani.
Mama, sisi sio wakaaji. Tumekuja tu mara moja na ndio maana tumefikia nje hapa.
Mama. Sisi ujio wetu nimemfuata mke wangu. Manake tangu jana ameondoka pale nyumbani hajarudi.
Baba mkwe wewe mburula kweli. Inakuwaje unamruhusu mke wako aje nyumbani pasipokuwa na wewe?
Kinachotakiwa endeni mtaani tukamtafute. Mama Anita, twende tukamtafute mtoto.
Anita. Samani. Kuna shida kidogo.
Tatizo gani tena?
Kuhusu watoto wako wawili.
Hebu ongea vizuri, sikuelewi kabisa. Hebu ongea. Hebu ongea vizuri, naona unanichanganya. Hebu ongea vizuri jamani.
Ni tatizo lipi au umekutana na mke wangu Anita huko ulikotoka?
Hebu ongea, naona kama unababaika babaika. Shida gani? Kimetokea nini kwani?
Kuna matatizo yametokea hapo mtaa pili. Nimekuta analumbana. Tena ugomvi mkubwa tu.
Umewakuta wapi?
Hapo mtaa pili.
Jamani twendeni.
Basi twendeni, twendeni.